Mpenzi mtazamaji wa General TV online, katika pitapita za channel hii katika wilaya ya Misungwi, kijiji cha Bukumbi, kata ya Idetemya, tumepata kugundua mtoto binti mmoja jina la Jessica Matulia mwenye umri kati ya miaka 12 hadi 13 amemwagiwa maji ya moto na mamake wa kambo, kitendo ambacho kimesadikiwa au wananchi wamekichukulia kama ni kitendo cha ukatili na kuharibu maisha yake ya kule mbeleni mtoto huyu ambaye mtoto wa kike. Watu wengi wamechukua kwa hisia kwamba mtoto huyu pengine angekuwa kiongozi mkubwa wa taifa hili, mkoa huu au jimbo hili, akawakilisha wananchi. Tulipopata kuonana na mtoto huyu hakuweza kuzungumza chochote kile kwa sababu majeraha aliyopata katika eneo la kinywa na macho, licha ya kwamba uso mzima wote umebabuka, majeraha ambayo ni makubwa yaliyosababishwa na kumwagiwa maji ya moto. Nimepata bahati ya kuzungumza na mwanakijiji wa eneo hili, tusikie anasemaje juu ya swala hili.
Mimi kwa jina naitwa Method William, ni mkazi wa Idetemya, wilaya ya Misungwi. Kitendo cha kumwagiwa maji mtoto na mama yake wa kambo kwa kweli kimetusikitisha sana kwa mama. Maana mtoto kama huyu kumfanyia ukatili usiokuwa na maana kama hivyo, unakuwa unatengeneza nini katika jamii? Lakini bado itupe fundisho na akina mama wengine wasifanye mambo kama haya, vinginevyo tunawaharibia watoto future zao. Pengine angekuwa kiongozi wetu, angekuwa rais, anaweza akawa hata rais au akawa mbunge akaiwakilisha taifa, akawakilisha mkoa wetu wa Mwanza. Lakini sasa tunashangaa huyu mama kufanya kitendo kama hichi, kwa kweli kimetusikitisha sana. Mimi nadhani nitoe wito kwa wana Misungwi wote, wana Mwanza wote na taifa zima, hichi kitendo tukilaani, maana ni kwamba hapa tunachokifanya kilichofanyika kwa kweli huyu mama sijui itakuwaje, sijajua, serikali wenyewe ndio watajua watafanyaje, lakini ni kitendo ambacho hakifurahishi katika jamii.